Wewe. Wewe, unachukua poa uni. Unachukulia poa uni. Oya, huyu anachukulia poa uni. Wewe.
Sina hela.
Chukulia poa uni, unajua usichukulie poa uni. Wewe.
Sina hela. Maskini.
Wasa brother, si hapa tuna kauli nyingi. Wewe ishi naye. Wewe si ndo mtu wako.
Umemkamata mtu sio.
Wewe si ndo mtu wako.
Kamata mtu sio.
Oya, vipi?
Kwani kuna nini? Mbona unakuwa hivyo? Kwani kuna nini? Mimi mbona sielewi? Amekosea nini wewe kaka wangu? Usimfanye hivyo, nakuomba tafadhali.
Oya brother.
Wewe ni binadamu pia.
Oya brother. Unaanza kumwangalia nyani tena? Unamwangalia nyani brother?
Ulikuwa wapi?
Wow. Nilikuwa kwenye taasisi ya Jakaya Kikwete. Unajua Tanzania tumefungua taasisi kwa ajili ya masuala ya operation ya moyo. Kwa hiyo leo mimi nilikuwa doctor in charge kuhakikisha tunafanya surgery kuangalia moyo wa binadamu una vipande pande vingapi. It was good.
Yeah.
Very, very good.
Okay. Nimekuletea wali.
Wow.
Yes. Aha. Kula. Nimekuletea wali huo na maharage leo ni mtamu sana.
Unajua sisi wapendwa tuliojazwa Roho Mtakatifu huwa hatuli wali maharage, bali tunakula chakula kilichoandaliwa na Bwana.
Sawa. Kula.
Mwalimu, vipi kuhusu darasa lako? Tayari umeshawafundisha watoto kusoma maarifa ya jamii? Maana mpango mkakati wa saizi wa taifa ni kuhakikisha watoto wote wanakuwa na maarifa ya jamii ili tuweze kuwa na vijana wengi wanaokuwa na uelewa mkubwa kuhusu jamii.
Well. Ni sawa.
Tayari?
Mhm. Unaona?
Umejuaje? Nakuuliza, umefahamu vipi? Umejuaje kama moyo wangu mimi umevujwa damu? Au na ulikuwepo? Eh? Nakuuliza, ushirikiana nao? Basi dunia ndio ikawa hivi.
Naelewa.
Fadhila. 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 Samahani, naomba subiri kidogo. Mambo
Safi mzima.
mzima. Ile jibu langu vipi?
Baraka, mimi nilishawahi kukwambia siwezi kuwa na wewe kwa sababu tayari niko na mtu ambaye nampenda. Utanisamehe kwa hilo.
Fadhila, unajua nimeamua kuachana na kila kitu. Maskani yangu, genge langu, uni wote nimeamua kuacha kwa ajili yako. Fadhila, tambua nataka kuanzisha familia na wewe. Na huu ndio umri wangu nimefikia sasa. Naomba unisikilize.
Nina imani Mwenyezi Mungu amekuandalia mwanamke wa ndoto zako ambaye anaweza akafaa kuwa mama wa watoto wako. Samahani.
Fadhila.
Kaka, nisikilize. Mimi naelewa sana namna ambavyo unajisikia juu yangu, lakini wakati mwingine unapoona kwamba moyo hauhitaji kupokea upendo wa mtu, kwa nini nikuumize? Ni heri kukuweka wazi.
Fadhila, nisikilize. Naomba nisikilize Fadhila.
Sikiliza, okay, simama. Simama Baraka. Please nakuomba. Simama.
Fadhila. Nakupenda.
Sikiliza Baraka, vipi? Hauna sababu ya kuweza kujidhalilisha na kuacha utu wako kama hivyo. Mtu anapokupa majibu ambayo yako vizuri, perfect kabisa, huna budi kuyapokea. Sawa?
Sawa Fadhila, lakini hebu niambie ni kwa nini? Ni kwa nini unaniacha?
No.
Ni kwa nini?
Nisikilize, nisikilize. Mimi tayari niko kwenye mahusiano, siwezi kupokea hisia zako. Ninaelewa kuwa unanihitaji na kweli uko serious, lakini mimi niko na mtu ambaye tayari nimeshampenda. Pole. Bye.
Nakupenda lakini Fadhila.
Asante.
Baba vipi, tembeza.
Bwana shikilia babu muda wote tu mwanangu, wewe peke yako.
Vipi mzee? Vipi ndugu yangu? Wewe umechanganyikiwa nini mwanangu wewe?
Unajua nini wanangu? Hakuna demu mgumu kama Fadhila. Yaani demu ni mgumu sijaona. Kwa hiyo tushakuwa wakubwa tena kijiweni, kila mtu mkubwa, sio?
Hakuna brother. Lakini unatushangaza sana. Kwa sababu sasa tulikuwa tunategemea utaongea point muhimu. Lakini unatuambia kuhusu Fadhila, alafu isitoshe sasa hivi wanawake mbona ni easy, wanawake mbona ni rahisi brother. Umeona? Wanawake siku hizi ni kama mkate kwenye chai tu. Umeona? Au brother hujui kutongoza?
Sema nini mwanangu? Kwenda kutongoza ujue. Amini.
Afu unamsikia huyo jamaa wangu?
Kwa sababu
Bwana una swaga yani, mtoto hajakuelewa yani.
unajua mwanangu, unajua nikwambia kitu mwanangu? Kwa sababu mimi ninapojua hapa mjini, unajua hapa mjini. Umeona kwa totos, yani kusema yeye totos. Umeona ukikamata toto, yani ukishapeleka tu maneno makali pale pale toto nakuba. Kwa sababu si hakuna mkate mgumu mbele ya chai.
Amini mwanangu. Sikia bro, pale umeenda na pigo za zamani. Sasa hivi fiskali zitaki mambo mengi. Kitu kidogo tu.
Mimi nadhani nahitaji msaada mmoja kutoka kwenu.
Msaada upi yani?
Ni kumteka yule.
Wewe umefikiria umetoka mteke au sio?
Mimi naona hiyo ndio solution.
Busi kwanza kichwa.
Mwanangu hapo vipi?
Hapo mwanangu yani da.
Sasa mama atakwambia kashotupangilia.
Unajua jamaa tupa msala sana mwanangu. Kwa sababu hayo mapenzi mwanangu unajua. Hayo mapenzi mwanangu mwisho siku makesi nini mapenzi unajua.
Sasa unajua ni mimi sikuamini kama mama anajua kulalamika kuhusu mapenzi yake.
Unajua brother, sisi tunakuona brother ujue hapa. Sina juu tafuta pesa sasa hivi mwanangu.
Sio mimi. Nimemkamata mtu sio. Anita, Anita, nimekukosea nini mimi? Anita, Anita, umesahau kila kitu kuhusu maisha yangu mimi. Nilikwambia Anita, mimi nimeshuka tu kiuchumi, lakini sijashuka kimaarifa. Nani kukwambia wewe? Eh? Nani kukwambia? Nimesema haiwezekani. Tuliapa mbele ya madhabahu ya Mungu, haiwezekani. Hata ufanye vipi, hilo swala haliwezekani. Haliwezekani nakwambia. Wow. Rafiki.
Yes.
It's evening.
No, it's night.
Wow, it's night.
Yeah.
And you really looking very, very beautiful, like an angel.
Thank you.
And sometimes you look like kama Malkia Elizabeth, but she already rest in peace.
Well,
And good night.
night so.
Take care.
Okay, later.
Thank you.
Bye.
Bye.
We Fadhila,
Baba.
mbona mwanangu unapenda sana kuumiza kichwa changu wewe kwa sababu gani? Umekuwa hunielewi kabisa kwa sababu gani Fadhila?
Kwa nini baba?
Unaniuliza kwa nini hujui?
Umeanza kuota mapembe. Nilikwambia sitaki kabisa kukuona na yule chizi wako. Yule mwendawazimu simtaki kabisa. Wewe kwa nini umemng'ang'ania? Hivi hakuna wanaume wengine umemng'ang'ania tu mwendawazimu? Kwa sababu gani mwanangu? Eh? Mbona umekuwa hivi? Unaniumiza sana kichwa changu kwa sababu gani? Hivi mimi naweka wapi sura yangu mbele ya watu wengine? Fadhila, kwa nini unakuwa hivyo mwanangu? Nimesema kuanzia sasa hivi sitaki kabisa kukuona nayo yule mwendawazimu wako. Na endapo kama nitakukuta nayo tena, kukuona ama kukusikia, kitendo mtakachokifanya sio kizuri kabisa kwako.
Leo basi ongea naye taratibu mtoto. Unajua unavyoongea kwa nguvu hata mtu mwingine anaweza kawa anapita nje akawa anasikia, akajua labda tunagombana naye.
Upo timamu kweli wewe? Hivi anachokifanya huyu wewe unamshauri?
Sio hivyo mume wangu, lakini mimi nakwambia ongea naye taratibu mtoto. Unapandisha sana sauti mpaka hata majirani huko nje wanaweza kusikia.
Kama watasikia majirani wao wana majumba yao na sisi tuna majumba yetu, lakini nimekwambia kwamba sitaki kabisa nikuone unafuatana naye na kuhusiana naye yule. Angalia. Toka umemaliza chuo upo tu. Nani nilikwambia kabisa niletee mpango wako wa biashara? Sikukwambia mimi? Eh? Si nilikwambia uniletee business plan? Ulileta? Hukufanya hivyo, lakini ukaona kwamba haina maana, yule ndo atakusaidia sana. Si ndio? Sasa jifikirie mwanangu, leo sisi tupo, kesho na kesho kutwa tunaweza tukaondoka. Unaweza ukaishi vipi juu ya mgongo wa ardhi huu? Anaweza kukusaidia nini yule mwendawazimu? Kuna cha kukusaidia? Hakuna. Kwa hiyo kipindi hichi mimi unaniona chizi, yule chizi ndo unamuona mwenye akili. Lakini itafika siku moja utakuja unikumbuke. Nasema kwamba sitaki kabisa kusikia na wala kuona swala la yule mwendawazimu. Na kama utakuwa bado upo naye, kitu nitakachokifanya jamii nzima itapata habari. Itanitambua mimi nani. Nimeshasema.
Baba,
Sitaki kabisa kuongea na wewe. Na nilishasema sirudii.
Mwanangu, hivyo huko chuoni ina maana yaani hujaona mwanamume yoyote ukamtamani mpaka ukaenda kumtamani yule chizi, si ndio? Haya basi kule umekosa, hata huko mtaani pia umemwona yule chizi kweli? Na usomi wako wote mwanangu uliokuwa nao unaenda kuangukia pale kwa chizi. Mama, tumejitahidi kwa uwezo wetu wote kukusomesha ili ukae sehemu mzuri, lakini kumbe wapi? Umeenda kuangukia pale kwa yule chizi kweli? Ah, mama.
mama, mimi nawaelewa sana, lakini usimwite chizi kwa sababu yule naye ni mtoto ambaye amezaliwa na mwanamke kama wewe, ana familia pia. Usikute huko aliko familia yake inamtafuta mama. Alafu swala la kumpenda ni kitu cha kawaida. Huoni kama kinywa chako ni kizito kumuita mtoto wa mwanamke mwenzio chizi? Kwa mfano leo ningekuwa mimi, kila kilichopo mbele yako kina thamani, hata kama sio cha kwako. Hizi ni hisia zangu tu, lakini angalieni ubinadamu.
Ya Mungu, mtoto asikii wala haoni kwa huyo chizi wake. Ngoja tuone mwisho wake, sijui utakuwa nini.
Fadhila, una nini? Maana toka ulivyokuja rafiki yangu wajinamia, tatizo gani ki?
Hivi unaamini katika upendo?
Yeah. Hasa kwa yule unampenda.
Moyo wangu sijui umekutwa na kitu gani.
Moyo wangu umejikuta unatokea tu kumpenda. Najaribu kujiuliza zaidi ambavyo ninavyojisikia, jamii itanitafsiri vipi? Nimejikuta tu sijielewi. Nimetokea kumpenda sana rafiki kiasi kwamba ninatamani jamii ielewe kwamba kila kitu kinawezekana. Unajua, tangu nimeanza kumfahamu nimegundua vitu vingi sana kupitia yeye. Kinachoniumiza zaidi, sijui kama watu watanielewa.
Fadhila, yule kijana mimi simfahamu kihivyo, lakini ninavyomuona kama alikuwa na maisha mengine kabla ya maisha haya alikuwa nayo. Kama unampenda, jitahidi, na uwezo wa kumsaidia.
Mary, tatizo sio mimi, tatizo ni familia yangu. Yaani hakuna mtu ambaye anasapoti kitu chochote kile kuhusu yeye. Jaribu kufikiria namna gani naweza nikawaelewesha ili waweze kuelewa, lakini hata nikisema chochote hakuna mtu ambaye ananiunga mkono.
Usijali rafiki yangu, yaani hiyo ni mitihani, kila mtu anamtokea, haswa ukimpenda mtu kama yule. Jitahidi, nitamsaidia. Aya, relax rafiki yangu, mimi nipo pia rafiki yako na kuunga mkono mimi hatari.
Sawa. Ninashukuru pia umenipa wazo jipya, angalau ninaweza nikafanya kitu. Yeah. Natamani endelee kusaidia kuchambua haya maharage, lakini naona ngoja tu niende kwanza. Sawa, nitamwambia mama kama nimekuja.
Bye. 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 Nichague hapa maharage nitakuja baadaye nyumbani.
Nimepika makangi.
Kama ulikuwepo.
Kuchaguliwa na Watanzania kupafanya Ikulu kama pango la wanyang'anyi.
Aha. Utakuja umie. Usipende sana kupanda kwenye miti.
Mwaka 1664 tulichukua michanga tukaunganisha Tanganyika na Zanzibar, tukaunda Tanzania.
Haya, kaa hapo. Nataka kucheza mchezo fulani hivi. Unaujua?
Mchezo gani?
Tutajaza mchanga hapa, alafu tutaweka kijiti. Atakaye dondosha anambeba mwenzie.
Mgongoni.
Haya. Haya.
Tule tule tumbakishie baba. Tule tule tumbakishie baba. Tule tule
Subiri kwanza. Unakula haraka sana. Utadondosha ujue.
tumbakishie baba. Tumbakishie. Namtaka mama.
Basi nyamaza.
Nitakupeleka kwa mama yangu.
Taki. Mama.
Basi nitakupeleka. Sawa? Nyamaza, nitakupeleka.
Anipeleka kwa mama kwetu Songwe Mbozi.
Nitakupeleka. Sawa?
Nikatujengea nyumba mama,
Unamjengea nyumba gani?
nyumba ya ghorofa.
Nitakupeleka kwa mama.
Mama ananipenda.
Fadhila.
Mama yangu ananipenda. Kwani mjenge mama.
We Fadhila.
Mama.
Ina maana mimi naota ama macho yangu?
Kwa nini Baraka?
We Fadhila kunikataa mimi kwa sababu ya umpumbavu.
Usimfoke rafiki.
Unanimwagia mchanga sio?
Mwache. Baraka, tafadhali naomba tuache. Na kuomba. Sio kile ambacho unakitafsiri wewe katika macho yako ukahisi kwamba hakiwezekani. Sawa? Haya ni mapenzi yangu. Naomba uniache. Baraka, mwache. Baraka, mwache.
Mbona unawaza sana mpaka unapita nje ya boksi? Kwa nini lakini? Eh?
Mafadhila,
Be.
katika vitu ambavyo vimeshawahi kuniumiza, lakini hili la Fadhila limepitiliza. Kwa maana nafikiria sana, Jinsi ya Fadhila tulivyompata mtoto wetu kipenzi, mtoto wetu wa pekee, tukamlea, tukamsomesha mpaka alipofikia hivi sasa Fadhila. Nilifikiria siku moja ingekuja atusaidie, lakini imekuwa kinyume chake kabisa. Sasa lakini cha kunishangaza na kunisikitisha sana, Fadhila amekuwa chaguo la mwendawazimu, kitu ambacho kinaniumiza sana kweli katika maisha yangu. Nisingeweza kuvumilia hata kama ingekuwa mtu mwingine yote, kitu ambacho kinaumiza kwenye nafsi. Sina raha hata kazini nakokwenda, kazi zangu zinaharibika, sifanyi kazi kiufasaha. Swala la usingizi siwezi kuliongelea, sababu wewe shuhuda, unaniona navyokesha. Hivi naweza nikawa na raha gani kwenye haya maisha? Sipati picha.
Lakini mume wangu, samahani kama nitakuwa nimekukosea. Mimi mwenyewe nawaza sana, nafikiria sana kuhusu mtoto wetu. Ukiangalia sehemu ambapo ameenda kuangukia, sehemu sio mzuri kabisa. Lakini vile vile mume wangu mimi najiuliza mtoto wetu kitu gani amefuata ile sehemu pale. Manake yule ni chizi. Kwa nini mtoto wetu amempenda chizi? Kwa hiyo sisi inatakiwa tufuatilie, tujue mtoto wetu kitu gani amekifata pale. Huenda mume wangu kuna jambo, tupate kumsaidia mtoto wetu.
Pumbavu. Kufuatilia jambo inakupa kabisa akilini kitu hicho. Mimi nimfuatilie yule chizi kwa kitu gani cha kumfuatilia mimi yule chizi? Ama kweli wanawake mwalimu wao kipofu. Baba yao inaweza ikawa mwendawazimu kabisa. Wewe na huyo Fadhila na yule mwendawazimu mmekuwa wendawazimu watatu. Mimi nilikuwa nafikiria kwamba labda pengine una busara. Nimepata mwanamke ambaye kwamba hata siku moja mimi ningekuwa nimeficha macho, wewe ungekuwa mlezi wa familia. Leo hii kumbe kama nitaondoka, familia yangu itateketea. Itateketea kabisa. Huwezi kabisa kutunza familia yangu. Mmeshakuwa wandawazimu nyinyi watatu. Tena kwa kusema haya, usitake kabisa kunivuruga ubongo wangu. Naona kichwa changu chote kinanienda vibaya. Bora wewe ubakie na huyo Fadhila wako na mwendawazimu mwenzako wewe mwingine. Baba.
Yaani kila kitu, yani ukale tu, hajui kuongea, yani hajui kuongea vizuri hata na mke wake basi. Yaani huyu mzee, yani anavyozeeka ndo anazidi kuwa mkali.
Ningekuwa niko chini. Hivi wewe, yule Fadhila ana shida gani?
Wewe tena ukae ukiacha kumzungumzia Fadhila.
Nimefanya nini? Unaona wapo sawa yule? Alafu wewe ndio shoga yake kucha kucha mpuuzi. Ana shida gani? Mungu kamjalia sura, ana shepu. Kipi amekosa yule msichana? Kwenda kushinda na chizi katika majumba mabovu. Inaingia akilini. Wewe ndio rafiki yake? Au rafiki wenyewe tu wa kupiga story sio kumshawishi mambo mazuri?
Bibi, ipenda cholo ula nyama mbichi. Upo
Kwa hiyo leo nimependa kula chizi. Maana yule chizi
ni riziki yake, kila mtu na riziki yake.
riziki chizi. Shoga yangu acha hizo riziki chizi uliekona wapi? Ukiwakuta humo katika majumba mabovu kama wote machizi matupu, ndugu yangu mshauri. Alafu isitoshe sasa juzi nimesikia kuna mchumba kaja, mchumba ana pesa zake, anafeli wapi huyo Fadhila? Ndugu yangu bahati ningeipata mimi ninavyong'ang'ania huyo mwanamume kuni hata akiwa muuza genge, shoga yangu ndio ningetulia katika ndoa yangu. Yeye ana shida gani? Au cheke na kuza leo unaipenda ile hali.
Nakushanga
Mshauri basi. Ukimkuta mama Jalala anakuambia mara kaamrisha hiki, wanavyoongea kama wote machizi matupu. Ile hali umeipenda ndugu yangu. Huyu ndo rafiki wenyewe huyu ndugu yangu ubaya, mwambie ukweli ndugu yako.
wewe, taushaanza kutwa kucha kutizama kibanzi kwenye jicho la mwenzio, wakati wewe una bolti kwenye jicho lako, si utaitoaje?
Sasa Kwa mimi kwa masuala ya ndugu yako ishakuwa mimi tena mbaya ndugu yangu.
Mungu nikuache.
Shikamoo baba. Shikamoo.
Umetoka wapi?
Nilikuwa huko.
Umetoka wapi?
Nilikuwa kule nje.
Pumbavu mkubwa. Ina maana wewe kazi yako hapa kuingia na kutoka. Unaingia unakuja kulala, unatoka unakwenda kuzurura, si ndio eh? Na wewe umekuwa kama ndio huyo mwendawazimu mwenzako. Toka. Toka.
Vipi wewe?
Baraka.
Baraka mfanye?
Wewe.
Nini? Kuna nini?
Rafiki.
Rafiki, umefanyaje? Kuna nini?
Freedom is coming tomorrow. That's fire!
Wewe. Wewe, unachukulia poa au nini? Unachukulia poa au? Wewe, unachukulia poa au? Wewe. Chukulia poa au unajua usichukulie poa au nini? Wewe. Wasa brother, si hapa tuna kauli nyingi. Wewe ishi naye tu. Wewe ndio mtu wako. Wewe ndio mtu wako. Oya vipi?
Kwani kuna nini? Mbona mnakuwa hivyo? Kwani kuna nini? Mimi mbona sielewi? Amewakosea nini wakaka watu? Usimfanye hivyo nakuomba tafadhali.
Oya brother.
Yule ni binadamu pia.
Oya brother. Unaanza kumwangalia nyani tena? Unamwangalia nyani brother?
Subiri.
Unajua wewe manzi, sikiza nikwambie kitu kimoja. Wewe unajua wewe unani?
Wewe naomba usimpige basi, mwache.
Unajua wewe unani? Huyu mimi brother wangu. Huyu mimi brother. Afu unajua brother wangu mimi anakubali kinoma no. Kinoma noma. Afu unashangaa unatoka na uchizi. Eh?
Usiongee hivyo. Usiseme hivyo. Tambua hisia ni nzito. Tafsiri ya mapenzi ni ngumu.
Alafu isitoshe, sisi tumeshachukua kwa dingi yako kwamba sisi tufanye kazi tummalize huyu. Oya brother, mmalize tunasubiri.
Subiri. Hivi mshakaa mkafikiria kwamba mtakachokifanya ni nini madhara yake badala ya kumuua huyu mtu? Tambueni kwamba huyu naye ana baba, ana mama. Isitoshe, huenda ni moja ya matatizo na changamoto tu ambazo kila mtu zinamkuta. Pengine zingekukuta hata wewe. Na sio machizi wote mnawakuta barabarani wamezaliwa hivyo.
Wengi wao ni changamoto za maisha tu, wanahitaji msaada kutoka kwetu. Halafu siku zote Waswahili wanasema chizi anachekesha akiwa hatoki kwenye familia yako. Imagine ni kaka yako yule, ni ndugu yako. Leo unakuta watu mnamkimbiza kwa kosa ambalo hata halieleweki. Anakula cha nani huyu? Ninaomba, naombeni sana mumwache, anahitaji kuishi pia.
Wabeka. Sema nini? Anachokiongea ni cha kweli.
Yaani haja kukaa mwanangu.
Mama, mama, naomba niache mama.
Sasa mwanangu unaenda wapi eh?
Mama niache. Mama, nakuomba niache. Mama, mama, ninyi sio watu mama. Mama, kumpenda nimpende mimi. Nataka kumuoa mtoto wa watu kwa sababu gani mama? Mama, nyinyi sio watu mama.
Mwanangu, usiongee hivyo.
Hapana mama, laiti kama ningekuwa ninaishi na watu humu ndani, ningejua maana ya utu mama.
Mwanangu, naomba usiondoke, niko chini ya miguu yako mwanangu.
Yule mtu tu mama ambaye naye anahitaji watu pia. Amekosea kitu gani?
Azee, mwanangu basi.
Kwa nini mnakosa utu mama? Kwa nini? Baba, hivi wewe ni baba yangu kweli ama nimesingiziwa? Sikuwahi kujua kama nina baba ambaye ana roho ngumu kiasi kwamba ameshindwa kuona thamani ya watu wengine. Baba, wewe baba wa kutuma watu wakamue yule chizi wa watu baba.
Kumbe bado hawajamuua. Washenzi sana. Mpaka sasa hawajamuua. Wanasubiri nini kumbe? Eh? Pumbavu.
Baba,
Na wewe ninachokwambia kwamba vipi? Ondoka. Ondoka kabisa, sitaki kukuona. Na ndio mwisho wako kabisa ukanyaga katika huu. Sitaki kukuona. Na siku ukisikia nimekufa, sitaki uje kwenye msiba wangu. Sitaki kabisa uje kushuhudia maziko yangu. Sitaki. Ondoka. Sina haja na wewe kabisa. Nenda, usije ukanisumbua mimi.
nilijua kwamba nina wazazi ambao wanaweza kuchukua wazo langu na kitu ambacho mimi nakipenda, wao wakasapoti kwa namna moja ama nyingine. Baba, mmekosa hata siku moja kunisikiliza. Mimi siwezi kuishi na watu ambao hawajui thamani ya mtu. Nitaenda kuhangaika vile ambavyo mimi naweza mara 10 nikaishi na mtu chizi ambaye anahitaji msaada wangu. Mimi ndiyo ambaye nimempenda, hajui lolote, hajui kunako kucha wala jua linapozama. Bora nikaishi naye baba.
Nenda. Na siku moja ukisikia nimekufa hapa. Eh? Nimekufa hapa. Sitaki kabisa uhudhurie kwenye msiba wangu. Niache tu, na kama kuozea nje, basi nitaozea nje kwa sababu nilikuwa na mtoto mmoja, lakini na imani ya kwamba siwezi kuoza nje kwa upuuzi wako. Wewe na mwendawazimu wako, nenda, ndo chaguo lako. Nimekwambia ondoka, ondoka kabisa, sitaki kukuona. Au uelewi? Toka kabisa nje ya mji huu, sitaki kukuona. Nenda na huyo mwendawazimu wako. Nenda. Unanitishia kuondoka mimi?
Hivyo mzee, umeshindwa kuongea vizuri na mwanao. Sasa mtoto wangu anaondoka wapi sasa? Eh? Mbona unashindwa kutumia busara mume wangu lakini kwa nini eh? Kwa nini kila kitu wewe? Sasa ona mwanangu ameondoka sasa. Ameondoka mwanangu, mimi nafanyaje sasa humu ndani?
Wewe umekuwa mpumbavu sana na wewe vile vile kama yule. Sipendi kabisa kusikia maneno yako kama hayo, na nishawahi kukwambia mara ya kwanza kabisa. Sasa hivi unarudia tena. Nasema hivi, bora kukosa mtoto kuliko kujitwisha makaa ya moto. Sina haja kabisa, ondoke. Na wewe kama unajisikia kwenda, nenda mkaungane na wendawazimu wenzako wawili, Mwendawazimu watatu huko. Nimeshasema kabisa. Na wewe toka kama hutaki kukaa humu ndani. Pumbavu, usiniharibu akili yangu mimi wewe. Mnanipanda panda sana kichwani kwa sababu gani? Ondokeni. Bora niwe na maisha peke yangu tunijue.
Nakuja. Una nini?
Mary, mimi nimechoka. Nimechoka Mary.
Una nini kimetokea?
Mimi niko radhi kupoteza kila kitu. Hata familia yangu mimi niko radhi kabisa kuipoteza, lakini sio kupoteza rafiki. Naumia, naumia Mary.
Basi ujue mguu huu hata hivyo nilikuwa nataka nije nyumbani. Kuna wazo nimepata. Usijali rafiki yangu. Mimi hapa na ndugu yangu tabibu. Najua huwezi mambo hayo wewe upendelee. Lakini bora nikusaidia rafiki yangu.
Sawa Mary. Kikubwa tu mimi nilichokuwa naomba kwako, unisaidie hifadhi siku hizi chache ili nijue namna gani ya kuweza kumsaidia rafiki. Natamani niwaonyeshe familia yangu na jamii nzima kwamba kitu ambacho wanahisi hakiwezekani inawezekana.
Usijali. Usijali. Hata hivyo hapa nyumbani baba na mama wenyewe wamecharuana. Usijali rafiki yangu. Odi kaka.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Haya, sasa hivi.
Shikamoo.
Ba, karibuni.
Asante sana.
Karibuni mpite ndani.
Asante.
Nisaidie baba.
Na hiki.
Labda ni watoe tu wasiwasi. Swala zima juu ya mgonjwa wetu. Mimi nafikiri yule hana shida sana kwa mimi utaalamu wangu na nilivyomwangalia. Pia hata ukimpeleka hospitali anapona, kwa sababu hana jini au hajatupua uchawi wowote, ila anaonekana ni mtu ambaye mwenye matatizo ya mawazo sana. Nagundua kwamba ana kovu hivi kichwani, kwa huenda hilo likamsababisha kuwa katika hali ile. Lakini pia kwa sisi mlivyoniambia mpaka sasa hivi nilivyomwacha, maana amepumzika sasa hivi na amelala kabisa usingizi. Na kwa jinsi ulivyonielezea kwamba alikuwa hana usingizi wa mchana wala usiku, maana mpaka amelala sasa hizi, nafikiri anaendelea vizuri.
Sawa. Mimi niseme tu nakushukuru sana, Mungu akubariki.
Mimi nafikiri sisi sote tunatakiwa tumshukuru Mungu kwa sababu yeye Mungu ndo anayetenda haya.
Rafiki yangu, sehemu nakuleta ni sehemu sahihi. Huyo binamu yangu amewasaidia watu wengi sana. Nafikiri rafiki atapona tu.
Hamna shida, nashukuru sana.
Jisikie upo huru.
Sawa sana.
Mimi nafikiri kama alivyokuambia kwa binamu yangu, wewe utabidi ubaki hapa kwa sababu anahitaji uangalifu sana wa karibu, na pia anahitaji muda wa kupumzika, na kuna dawa atakiwa wewe ndo uwe unamwandalia.
Hamna shida. Sawa.
Haya, itabidi mimi tu kesho hapa nikuache. Si unajua nyumbani nilipotoka. Kwa hiyo tunarudi kwanza nyumbani mara moja, nitakuja kukuona.
Utapona kabisa, sawa?
Hamna shida, nashukuru.
Mafadhila. Mafadhila.
He, karibu.
Mkubwa. Shogangu uko mbali. Za saa hizi.
Salama, karibu dada.
Asante. Yaani nimeanza kuita toka kule. Mbona uko mbali hivyo?
Wewe acha tu ndugu yangu matatizo.
Shida nini ndugu yangu?
Ndugu yangu wewe acha. Fadhila amempenda chizi. Tena chizi kabisa.
Hizi?
Chizi. Chizi bora tange kwa chizi yule ambao mwenye familia ya hapa ambao tunamfahamu sisi. Lakini ni chizi wa majumba mabovu unayoyajua wewe. Na hivyo ninavyokuambia huyo Fadhila mwenyewe humu ndani hayupo. Hayupo kabisa, kashaondoka. Kwa hiyo hapa mimi hata sielewi nafanya nini.
Mwenzangu, na hili kweli tatizo, maana bora sisi enzi hizo tulikuwa tunachaguliwa waume na wazazi wetu. Sasa hii tena kuja kupendana hao vijana wetu kama unavyojua, haya na huko alikodondokea ndo penye mtihani.
Wewe acha tu.
Lakini wakati huo huo tuangalie jamani, yani hapa inatakiwa hekima ya hatari, kwa sababu kuingilia hisia za mtu napo mama nani kazi, wewe unaelewa nikisema hivyo?
Basi sawa shoga yangu, lakini kama unavyojua tena mume wangu, namjua matatizo yake.
Namfahamu vizuri.
Huyu hapa naona kabisa yani anaweza kafanya tukio baya kabisa, yani naona. Tuanza kaza kukimbizana na kupelekeana vyakula huko polisi.
Maana tena tukishafika huko huko pengine tena kule nako kuzuri kwa kusikia hadithi.
Basi ndio maana unakaa muda wote yani sijui tu na yani hapa hata sijielewi tu, nipo tu yani unavyoniona hapa.
Haya basi, mimi ngoja nitoke.
Basi sawa, karibu.
Hata kilichokuwa kimenileta mwenzangu hapana.
Basi sawa.
Sema nitakutembelea.
Ah, Fadhila. Fadhila.
Abe.
Sasa hii hakikisha hii dawa inachemka vizuri.
Sawa.
Itachemka utaona maji yanabadilika rangi. Kuna rangi italeta. Sawa? Kisha baadaye utaiepua, utasubiri kidogo ipoe. Kisha utampa.
Ninampa kwenye kile kikombe cha robo au
Ah ah. Kile kingine cha nusu.
cha nusu?
Eh.
Aya, sawa.
Na hakikisha anywe maana tabia ya uvivu. Haya.
Sawa.
Ah, mimi natoka.
Ah, shemu lake. Mambo.
Poa, vipi?
Shemu. Hii Fadhila alikuwa wapi?
Fadhila? Simjui alipo.
Acha utani basi. Mimi nafahamu wewe unajua Fadhila alipo. Ila unanificha mimi.
Simjui Fadhila alipo. Mwenyewe namsaka Fadhila yangu. Simuoni. Vipi?
Mimi nafahamu wewe unajua Fadhila alipo. Alafu wewe ni sababu ya kumkosa mimi Fadhila. Ndio. Aya, niambie ukweli.
Fadhila yuko wapi?
Mimi simjui alipo.
Nataka uniambie Fadhila yuko. Na unafahamu mimi ninavyompenda. Lakini wewe unakuwa sababu ya kumkosa mimi Fadhila, ndio?
Shemeji, mimi hata ukinipiga kwa Mungu mimi simjui Fadhila alipo.
Unanichezea sio?
Mimi simjui kweli, sijui alipo.
Sasa nisikilize nikwambie. Sawa? Naondoka. Ila nikija gundua kwamba wewe unahusika kwenye hili,
Rafiki. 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 Uko sawa kweli?
Mimi naitwa Fredi.
Unaitwa nani?
Naitwa Fredi Mtawa.
Oh my God. Hey, asante Mungu.
Lakini sidhani kama nilikuwa nakufahamu hapo awali. Na labda naweza nikafahamu yuko wapi Anita.
Anita? Simfahamu Anita. Ila hilo jina ulikuwa unalitamka sana hapo awali. Labda nikuelezee kwa ufupi. Kwanza siamini macho yangu kama ni kweli umepona. Maisha yako before ya leo na jana na siku chache za nyuma haukuwa hivyo. Ulipatwa na matatizo ya akili na ikapelekea mpaka leo ukakuta tuko hapa. Hapa mimi sio nyumbani kwetu wala kwangu. Ni sehemu ambayo nilikuleta ili wewe upate tiba. Kuhusu Anita au maisha yako ya nyuma sifahamu chochote. Na mimi ndio mtu ambaye niliyekutoa mahali ambapo ulipokuwa mwanzo na hapa ulipo sasa. Na mpaka tunafahamiana ni ulikuwa katika hiyo hali ya matatizo ya akili. Ulikuwa chizi. Nilikufahamu katika mazingira hayo bila kujua kitu kingine chochote ambacho kinakuhusu wewe. Na sikuwahi kujua kama una ndugu yoyote.
Kama nilivyokuambia hapo awali, mimi naitwa Fredi. Naitwa Fredi Mtawa.
Ni mwenyeji wa mkoa wa Songwe, wilaya ya Mbozi, na kwa hapa Dar es Salaam nimewahi kuwa na familia, lakini familia yangu ilikuwa ina muunganiko wote, na maanisha nilikuwa tu mume na mke, yaani mimi pamoja na mke wangu Anita. Na Anita nilimwambia, Anita, ninaweza nikawa nimeshuka kiuchumi, lakini sijashuka kimaarifa. Hakutaka kunisikia Anita. Na mimi hapa nilipo sijui niko wapi, na sielewi kwamba nimepoteza nini ama sijapoteza kitu gani, sifahamu. Na yalinikuta mambo makubwa sana.
Amekutenda na nini? Kilitokea nini?
Mama Fadhila, vipi, mbona uko hivyo? Unajichukulia mawazo sana, masiku yanakwenda, mwili unaporomoka namna hiyo. Inakuwaje? Nini kimekukwaza sana?
Kwa hiyo ukijue ndio. Ujue ambacho mimi kinachonikondesha, si ndio?
Si ndio maana nimekuuliza.
Matatizo yote ni kwa ajili ya kwako wewe humu ndani. Wewe ndo chanzo cha matatizo humu ndani. Haya, mwanangu yuko wapi hapa sasa hivi? Tumebaki wawili tu humu ndani. Kwa hiyo sasa kuanzia leo namhitaji Fadhila arudi hapa. Na kama hutaki, naomba niandikie talaka yangu. Na nitaendelea kulala chumba cha mtoto kila siku. Siwezi kurudi chumbani kwako mimi. Nina furaha gani mwanangu wakati hayupo? Sijui analala wapi, sijui anakula kitu gani. Kwa hiyo namuomba mwanangu arudi hapa. Kama hutaki, naomba niandikie talaka yangu niondoke kwetu.
Mama Fadhila, uko ulipofika mbali sana. Mtoto wa kwetu sio wa wewe tu. Hata mimi pia nafsi inanisuta sana. Inafikia kipindi najuta. Najuta kwa yale ambayo niliyofanya. Nakubali kwamba waliosema hasara mwana, majuto mjukuu. Kwa hiyo hatua iliyofikia, hata mimi mwenyewe na sana ya mwanangu Fadhila, natamani sana uwepo wake. Mama Fadhila, punguza jazba na kuhakikishia kwamba nitafanya kila njia iwezekanayo Fadhila arudi hapa nyumbani. Na hivi ninavyosema, nitafika mpaka polisi ili watusaidie arudi mtoto wetu kipenzi.
Odi.
Ah, Fadhila mwanangu. Ah, karibu.
Asante baba.
Karibu mwanangu jamani.
Wewe, karibu.
Shikamoo.
Maga.
Habari za hapa?
Shema mwanangu.
Ninatumaini nimewakuta mko wazima kama nilivyoacha.
Tunashukuru sana.
Fredi, karibu, hapa ndo nyumbani.
Naam. Ah, okay. Nashukuru sana.
Baba, mbona umetaharuki sana?
Huyu si ndio yule kichaa?
Mume wangu. Kama sikuwa na subira. Watoto ndo kwanza wamefika. Hebu tuwape nafasi basi wajielezee. Hivi wewe mzee ukoje wewe? Hebu tulia bwana. Ah.
Baba, lakini sio kichaa tena.
Na usiseme kichaa. Bali Fred alipata matatizo ya afya ya akili ambayo inaweza ikamkuta mtu yoyote yule. Unaweza ukawa na msongo mkubwa wa mawazo ama umri ukiwa umeenda sana, inaweza ikakukuta hata wewe. Sasa ni mzima, sio chizi tena. Ndio maana nikaona bora nije naye hapa nyumbani, kwa sababu kitu ambacho nilikuwa nakitafuta na ni kitu ambacho nilikuwa ninakihitaji nimekipata. Nikaona bora nimlete nyumbani.
Umesema anaitwa
Anaitwa Fred.
Freddy.
Naam baba.
Hivi kabla ya hapo na matatizo yako, hizo siku za nyuma kabisa, ulikuwa unajishughulisha shughulisha na nini wewe? Na unatokea wapi?
Mimi naitwa Fred kama ambavyo rafiki yangu amenitambulisha. Ninaitwa Fred Mtawa. Ni mwenyeji wa mkoa wa Songwe, wilaya ya Mbozi. Lakini kwa hapa Dar es Salaam nilikuwa naishi na familia, ikimaanisha nilikuwa naishi na mke wangu. Ila nimepitia safari ngumu sana na nimepita katika njia ngumu sana kutokana na matatizo ambayo nimeyapata. Na hata mimi kuwa katika hali ambayo nilikuwa nayo ilitokana na hiyo hiyo familia. Anita, sasa hivi saa ngapi?
Saa 7 kasoro
Hivi Anita, saa 7 kasoro 10. Unadhani ni muda sahihi wa mke wa mtu kurudi nyumbani?
Mke wa mtu? Nani mke wa mtu?
Anita, unataka kuniambia kwamba imefika sehemu wewe umeshindwa kujitambua kama ni mke wa mtu? Na mbaya zaidi Anita, napiga simu zangu usipokei. Tabia gani unanionyeshea Anita?
Fredi. Sasa simu yako ina umuhimu gani? Niache starehe zangu eti ninyanyuke kupokea simu yako. Simu yako ina umuhimu gani kwanza? Fredi, nimeshakwambia tafuta levo yako, mimi sio saizi yako. Tafuta levo yako. Cha msingi hapa nipe talaka yangu. Hebu jiangalie uniangalie na mimi. Tuko sawa kweli? Nipe talaka yangu. Kila siku naongea hilo hilo. Nitumie lugha gani ili unielewe? Nipe talaka yangu. Anita wa sasa hivi tofauti na Anita wa zamani.
Fred, una matatizo gani? Naona sasa hivi umeshaanza na kujifulisha fulisha nguo zangu. Nataka watu wanaotuzunguka wajue mimi nimekupa madawa. Wakati mimi kutwa napambana ni jinsi gani nijinasue kwenye mikono yako. Unataka kuwasirika na mimi? Kodi yenyewe hapa imeshaisha. Nadaiwa. Nipe talaka yangu Fred.
Anita, una shida gani? Kumbuka uliapa mbele ya madhabahu ya Mungu kwamba utakuwa na mimi katika shida na raha. Kwa nini sasa unataka kunikimbia kipindi cha taabu? Alafu Anita, wewe ni shahidi. Maisha nayoishi sio maisha yangu mimi. Nimeyumba kiuchumi, haina maanisha kwamba nimeyumba kimaarifa. Nina uwezo wa kufanya chochote na kurudi katika maisha yangu ya awali.
Hayo masuala ya kupambana ya kurudi maisha yako ya awali mimi hayanihusu. Ninachotaka nataka talaka yangu. Nipe talaka yangu.
Anita, unafahamu fika kwamba mimi siwezi kupata talaka wewe. Na katika dunia hii, duniani mpaka mbinguni, mimi na ndoa moja tu kati ya Fredi na Anita. Kwa mimi kupata talaka wewe siwezi.
Fredi, usije ukanifanya nikafikia maamuzi magumu ambayo mpaka familia yako itakuja kujutia kunifahamu mimi.
Wow, nini sasa? Pia mchiboy. Kaa chini chini.
Tulia hapo wewe.
Kaa chini wewe.
Mimi sina hela. Sina hela.
Unajua mida ya kazi, unajua mida ya kazi. Unajua mida ya kazi. Usilie kama mwana mama. Tula, kimya. Oya, sikilizeni. Kimya.
Mimi sina hela.
Sikiliza. Huyo tumpeleke kilingeni huyo, maana mazao yamezidi.
Basi.
Tumpeleke kilingeni. Utajibu.
Mimi sina hela. Mimi maskini.
Ndio utajua kama huna hela. Mzima hata mbata.
Kumbe muoga eh?
Namkamata mtu sina. Alikuwa na ugomvi na mtu wake Mungu tena mimi sijamkosea mtu. Sijamkosea mtu, naishi kwa amani tu hapa.
Tulia mara.
Anita, Anita ni wewe. Anita mke wangu. Kumbe ndio wewe ambaye umeratibu mpango wa kuhatarisha usalama wa maisha yangu. Anita, mimi ni Fredi. Fredi mme wako, tena mme wako wa ndoa. Anita, ni kitu gani hasa ambacho nimekifanya kimekufanya wewe ufikie maamuzi haya?
Fred, kuongea kwako kulia kwako hakusaidie kitu. Ninachotaka mimi talaka yangu. Nipe talaka yangu.
Mtua. Kama wanawake. Changamka basi. Vipi?
Wow, chapo.
Faster.
Anita, mke wangu, lakini
Oh, changamka.
Natuimbia nyimbo au sio?
Anita, nakumbuka rafiki wangu utotoni aliniambia unaweza ukampenda mtu lakini bado ukamruhusu aende. Kwa hiyo Anita, mimi nakupenda, lakini leo nakuruhusu uende.
Vijana.
The only one know, the king of hell is back. Ilikuwa ni njia ngumu sana kwa upande wangu. Ilisababisha baada ya mimi kusimamishwa kazi, na mke wangu akashindwa kabisa kukubaliana na hali kwamba maisha kwa sasa yameshuka. By professional, mimi nina degree ya Economic and Statistics na nilikuwa nafanya kazi katika ofisi ya taifa ya takwimu NBS Magogoni hapo. Kuna matatizo ambayo yalitokea ofisini yaliyopelekea mimi kusimamishwa kazi na wenzangu ili kupisha uchunguzi, na nimekaa nje ya kazi zaidi ya miaka 2. Ndio chanzo cha mke wangu kubadilika na haya yote kutokea. Mke wangu alishindwa kabisa kukubaliana na hali, na hata nilipomsisitiza mke wangu, nimeyumba tu kiuchumi, lakini mimi sijayumba kimaarifa. Ninayo maarifa ambayo yanaweza kanisababisha nikatoka nilipo na kwenda sehemu nyingine. Alishindwa kunielewa. Nilimwambia maisha is all about up and down, kuna kupanda na kushuka. Hakunielewa. Ila namshukuru sana Fadhila, namshukuru sana Fadhila kuingia katika maisha yangu, kwa sababu amekuja na neema, amekuja na neema kubwa sana.
Tulipokuwa njiani tunatoka sehemu ambayo nilikuwa napata matibabu, naipata bahati ya kuona gazeti. Gazeti ambalo lilionyesha, gazeti ambalo lilitoa taarifa watu ambao walikuwa wamesimamishwa kazi katika Ofisi ya Taifa ya Takwimu. Kuna ambao wamekutwa na hatia wanahitajika kupelekwa kizimbani kwa ajili ya kujibu tuhuma za ubadhirifu wa fedha. Lakini mimi na wenzangu wawili tumerudishwa tena kazini na ninahitajika kuripoti ofisini muda wote kuanzia sasa. Namshukuru sana Fadhila, lakini namshukuru sana Mungu kwa kunikutanisha na Fadhila, na ninamuomba Mungu katika maisha yajayo akinikutanisha na Fadhila asinikutanishe naye tena kama rafiki, bali anikutanishe naye kama mamangu mzazi, ili aweze kunilea vizuri, kuwa na uangalifu juu ya maisha yangu.
Pole sana baba. Pole sana.
Mama, katika hii dunia kuna watu wanapitia maisha magumu sana. Inawezekana kwa macho yetu ya kawaida tukaona kwamba haiwezekani tena kuwa ndio, kwa sababu hamkuweka imani kupitia yeye. Lakini mimi nilikuwa nimeweka imani yangu kupitia Fred kwamba anaweza siku moja karudi katika hali yake ya kawaida. Mbali na kwamba nilikuwa simfahamu kabisa, lakini kutokana na vile ambavyo nilivyomuona na kuhitaji kwamba ninamhitaji, nikabidi nijitoe kwa ajili yake. Na hii pia inaweza ikawa funzo hata kwa wazazi na hata watoto wengine pia. Watoto pia wana haki katika familia. Watoto pia tuna haki ya kupewa nafasi ya kusikilizwa kwa ajili ya vile vitu ambavyo tunavipenda. Ninamshukuru Mungu sana kwa sababu haikuwa safari ndogo. Japo ilikuwa kwa ugumu, lakini hatimaye ikawa ndio. Baba, ninaomba nisamehe sana pale ambapo mimi nilikosea.
Naomba pia unisamehe na mimi mwanangu.
Inawezekana niliongea maneno magumu kipindi ambacho ninatafuta furaha na faraja ya moyo wangu. Lakini yote kwa yote, nilikuwa naomba hifadhi pia kwa ajili ya Freddy.
Fadhila, Mama Fadhila,
Beme
niwaaminishe kwa pamoja ili halina wasiwasi. Fadhila, kwa hilo mwanangu halina shida. Mimi pia kupitia mama yenu tupo tayari, mtaishi kwa amani na upendo.
na mama yenu hapa.
Tutaishi na Fredi kama vile ambavyo tutakavyokuishi na tunavyoishi na wewe. Aondoe shaka,
Asante sana baba.
utaishi hapa ila mtaishi vyumba tofauti, tutakuwa na kwake, lakini sote watoto wetu. Wakaribishe watoto nyumbani.
Karibuni sana wana.
Asante mama.
Nawapenda.